Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema kunahitajika uelewa mkubwa wa watu wote katika suala la mazingira ambalo ni uhai na linagusa sekta zote za uzalishaji wa maendeleo nchini.
Suala la mazingira ni suala la kwetu sote. Kama unachimba mchanga pahala, unachimba kifusi pahala, unachimba mawe pahala, huwezi kusema kwamba kazi ya kuchimba mawe ya kwako, kifusi cha kwako, lakini ile suala la kwamba yaliyobakia kulirejesha lile eneo katika hali ambayo linaweza likatumika kama vile halikuhusu, hii haiwezekani. Sote tunatumia, we have to be responsible, na itubae katika nafsi zetu kwamba hili suala la kuhifadhi wa eneo hili, kutunza mazingira katika eneo hili si la watu wa mazingira, ni la kwako wewe ambaye lile eneo umetumia. Wao wakusaidie tu miongozo, wakusaidie maarifa, mshirikiane nao katika kuhifadhi.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo akiongoza kikao cha majumuisho ya ziara yake siku 2 za kimazingira na afya kisiwani Pemba kilichofanyika katika ukumbi wa kiwanda cha Makonyo Wawi, wilaya Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Aidha, ametoa wito wa kuienzi serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar ambayo ni jambo la msingi linaloleta amani na kuvutia wawekezaji nchini, pamoja na kusisitiza haja ya kutunza amani iliyopo ili kuleta mafanikio zaidi.
Kwamba tuko kwenye mfumo wa GNU si kwa sababu eti ni siasa au kwa sababu jamani, hii ndiyo mustakabali wa nchi yetu, hii ndiyo future ya nchi yetu, na ni wajibu wetu kwamba ile dhamira sote kama viongozi kusimama nayo. Jambo hili jamani, tulisimamie kwa nia njema, kwa nia ya dhati. Na watu hawataki mambo makubwa, hataki mtu umpe pesa, lakini anataka tu umpe nia njema, akuone. Na watu wanaona, hata kama ukijifunika na kitu gani, hata ukijitia kwenye handaki, unapotenda haki mtu anaona.
Naye Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui ameeleza juhudi za makusudi zinazochukuliwa na serikali katika kuwapatia wananchi huduma bora za afya kwa ufanisi, ambazo ni pamoja na ujenzi wa jengo kubwa linalotarajiwa kuwahudumia wagonjwa wengi zaidi katika hospitali ya Vitongoji.
Ambayo itakuwa kule juu kule, ambayo itakuwa maternity ward kubwa kabisa, na kutakuwa ina uwezo kulaza wagonjwa 200 kwa wakati mmoja, itaweza kupokea wagonjwa mpaka 700 kwa siku. Ambayo hii ilipojengwa cottage hii hapa ilikuwa kwa sababu ya wagonjwa 50 kwa siku. Kwa bahati mbaya sasa hivi inachukua mzigo zaidi ya 300 kwa siku, ambayo ndio kwa kweli ni tatizo. Lakini itakayojengwa hiyo itakuwa ina uwezo wa kuzalisha kina mama 50 kwa siku bila tatizo lolote, na kutoka na control ya watoto watakuwepo. Kwa hivyo watakuwa hatuna shida yote inshallah.
Kabla ya kikao hicho, Mheshimiwa Othman ametembelea hospitali ya Vitongoji sambamba na kukagua bohari kuu ya dawa kisiwani Pemba, ambapo ameeleza matumaini yaliyopo kutokana na juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na moyo wa kujitolea kwa watumishi mbalimbali wa Wizara ya Afya daktari katika kuwapatia wananchi huduma bora za afya licha ya changamoto nyingi zinazowakabili. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.